Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutenda. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 15. Afadhali sala pamoja na ukweli na kusaidia maskini pamoja na kutenda haki kuliko kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Afadhali kusaidia maskini kuliko kulimbikiza dhahabu. Sadaka kwa maskini humwokoa mtu na kifo na kumtakasa dhambi zake zote. Wale wanaowasaidia maskini watajaliwa uhai. Lakini wale wanaotenda dhambi na kufanya uovu hujiletea madhara wao wenyewe. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliye wasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli ni Kristo. Ukweli unaumiza. Na ni heri mtu akuambie ukweli, ukae na ukweli, ni wewe ujipange utafanyia nini wa ukweli, pengine ubadilike, ubadilishe maisha yako, utafute tu mbinu ya kuishi vizuri. Usije ukaishi mbaya mbaya ukasema hukujua. Kwa hivyo tunaenda kuambiwa ukweli. Mungu anapozungumza na mimi na wewe, anatuambia ukweli. Sasa ni wewe kuchukua hatua na huo ukweli ambao umeambiwa, nifanye nini? Nibadilike wapi?
Ubadilika wapi? Uanze kuishi maisha ya namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni ukweli mtupu unaenda kutoka. Neno la Mungu limetuambia kwamba afadhali sala pamoja na ukweli na kusaidia maskini pamoja na kutenda haki kuliko kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Afadhali sala pamoja na ukweli. Kwa hivyo sala ambazo tunasali lazima ziandamane na ukweli. Kristo anataka tuwe watu wa sala, watu wa kusali kila wakati, ni ukweli. Lakini pia tunaposali tuwe watu ambao maisha yetu inaandamana na ukweli. Watu waone ukweli ndani ya huyu mtu ambaye anasali kila wakati. Kwa hivyo jiulize, je, maisha yako ya sala iko namna gani? Je, maisha yako ya sala iko namna gani? Kwa sababu tunataka tuwe watu wa kusali na watu wa kusali kabisa. Tunaposali, unaposali, Mungu anakufungulia njia, na pia unapoambatanisha sala zako na ukweli. Ndio maana ukiwa mtu wa sala na watu waone ukweli ndani yako, wanasema sala zake ni bure, kwa sababu sala zinaenda pamoja na nini? Na ukweli na kusaidia maskini. Mungu ametubariki vitofauti. Mungu ametubariki vitofauti. Kwa vile Mungu ametubariki vitofauti na pia ametuweka kati ya watu ambao wako na changamoto tofauti, kwamba kwa sababu wako na hizo changamoto tofauti, na pia na sisi Mungu ametubariki vitofauti, response yetu kwa watu ambao wako na changamoto, wako na shida, wako sijui na nini, response yetu ni gani? Je, tunawaangalia tu au tunafanya kitu fulani? Unakutana na watu wako na njaa, watu hawana mavazi, watu wako tu. Response yako ni gani? Kwa hivyo ni sala, ukweli na kusaidia maskini. Kwa hivyo unapokutana na mtu ambaye ako na uhitaji, ni jukumu lako kumsaidia. Ni jukumu lako huyu mtu asitoke katika mikononi mwako bure, ila hali Mungu amekubariki kwa njia moja au nyingine, asitoke katika mikononi mwako bure. Asitoke katika mikononi mwako bure. Kila ambacho uko nacho msaidie. Yaani tuwe watu wa kubadilisha maisha ya watu wengine, kufanya watu wengine hata wapate amani, wafurahie.
Kwamba hata wajisikia hata wao ni watu. Angalia ile mali yote ambayo Mungu amekuwekea katika mikono mwako, sio ya kwako tu. Anataka uweze ukaguza maisha ya watu wengine. Anataka uweze ukaguza maisha ya watu wengine. Kwa hivyo watu wa uhitaji tuko nao. Tuko nao kwenye jumuiya zetu, tuko nao kwenye familia zetu, tuko nao mahali pa kazi, barabarani, mtaani. Unaona tu, unajua huyu mtu ako na njaa, huyu mtu hana mavazi. Mimi angalau niko na kakitu cha kunisaidia, kwa hivyo naweza nikamsaidia huyu na pia angalau afurahie, hata aweze kumshukuru Mungu. Hata aweze kumshukuru nani? Mungu. Kwa hivyo kusaidia maskini pamoja na kutenda haki, hizi zote zimeshinda kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Kutenda haki. Je, wewe mwana Padre Pio ni mtu wa haki? Je, wewe ni mtu wa haki? Unatendea watu haki? Inafaa uwe mtu wa nini? Wa haki. Watu wanaokufanyia kazi unawalipa namna gani? Je, unadhulumu watu, ukule mali za watu bure, ulaghai watu, ulipe watu mshahara usiofaa kwa kazi ambazo wamekufanyia? We ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Kwa hivyo kuguza maisha ya watu, Kukuwa na impact kwa maisha ya watu ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Neno la Mungu linatuambia sadaka kwa maskini humwokoa mtu na kifo na kumtakasa dhambi zake zote. Unapoinua maisha ya mtu mnyonge, inakuwa umetafuta cha kukuokoa. Inakuwa umetafuta cha kukuokoa kutoka kwa mambo mabaya, kutoka kwa vitu vichafu, hata kuokolewa kutokana na kifo. Kumbe sadaka kwa maskini, kusimama na maskini. Ni jambo la muhimu sana katika Kristo wetu. Lakini wale wanaotenda dhambi na kufanya uovu hujiletea madhara wao wenyewe. Kristo anatualika kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, haujiletei madhara katika maisha yako. Kwa hivyo tupende sakramenti ya kitubio. Kwa njia ya sakramenti ya kitubio, kwa njia ya sakramenti ya kitubio, dhambi zinaondolewa na unaanza kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Mungu alimtuma malaika Rafaeli kwenye familia ya Tobiti, lakini hawakujua. Siku ya leo ndio anajitambulisha. Siku ya leo ndio anafanya nini? Anajitambulisha. Tuko na watu wengi Mungu amewatuma katika maisha yetu, ni malaika, lakini hatuna habari na wao. Wanafikisha ujumbe wa Mungu, wanatuwekea ulinzi, wanatufanyia mambo mengi na hata hatuna habari. Kwa hivyo Rafaeli anaenda kujitambulisha kwamba mimi ni malaika, mjue hivyo. Nitakuambia bila kuficha chochote. Anasema matendo ya Mungu lazima yatangazwe. Testimonies. Testimonies lazima zitangazwe. Lazima tuseme Mungu amefanya hivi, Mungu amenifanyia hivi, ili kupitia kwa njia ya testimony Mungu ajulikane na hata watu wengine wengi waweze kuja kwake Mwenyezi Mungu.
Waweze kuja kwake Mwenyezi Mungu. Akasema, wewe Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Malaika anajitambulisha, mlipokuwa mnasali, mimi nilikuwa nafikisha sala zenu kwa Mungu. Kwa hivyo sala zetu haziendi bure, zitafika kwenye altari nani? Yake Mwenyezi Mungu, haziendi bure. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele ya Mungu. Matendo yetu yanawasilishwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuzika wafu, kusaidia watu. Sasa matendo ambayo unafanya, jua kwamba inafika kwa nani? Kwa Mungu. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Kumbe kuna hata mambo mengine unashangaa huyu mtu amejitoa namna gani mpaka angekaa chini ya kule nini na nini, aenda fanya huduma fanya. Kumbe ni Mungu ametuma malaika atujaribu, aone kama kweli tunamaanisha ama tunafanya mchezo. Aone kama tunamaanisha au tunafanya mchezo. Kumbe hata mambo mengine Mungu hutuma malaika watujaribu. Kwa hivyo zama katika sala ili kupe nguvu ya kutenda mema kila wakati. Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Sio tu yeye peke yake, hata kuleta uponyaji katika familia yako. Mungu alinituma. Naomba Mungu aweze kukutana na mahitaji yetu, aweze kututumia malaika wakakutana na nia za familia zetu, wakatuletea uponyaji wa mwili na roho, watu wapone, familia zetu pone, tukombolewe, mapepo majini yaondoke, ili watu wa Mungu tukae vizuri. Hapo ndo Rafaeli anajitambulisha sema, mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele ya Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Hasa wale umekuwa unakaa na malaika kwa nyumba bila kujua, lakini amejitambulisha, saa hizi tumemfahamu. Kwa hivyo tukae macho, Mara nyingi Mungu anatuletea malaika tunakaa nao, lakini hatuwajui, hatutambui. Na anatumia watu tofauti. Anatumia watu tofauti ndio wanakuja katika maisha yetu kama hao ndio kama malaika. Tuwatambue na tuwatumie vizuri sana kuboresha maisha yetu, kuboresha familia zetu, na tuwe watu wa kutenda mema, kukumbuka maskini, yani watu wa kuguza maisha ya watu wengine. Tuguze maisha ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee na kushukuru kwa ukweli ambao umetuambia kwamba tusali, tuwe watu wa ukweli, tusaidie maskini na pia tuwe watu wa haki, na tutende matendo ya huruma, kuzika wafu na kusaidia maskini na wengi ambao Mungu unawaleta katika mikononi mwetu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kafanye kazi. Roho Mtakatifu kuondoe mabaya. Roho Mtakatifu katufungulie njia, akatupe nguvu ya kutenda mema na pia kujali watu wengine, nguvu ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine, ili nao pia wafurahie maisha, wakuwe na maisha yao wanapo interact na sisi, wakuwe na positive impact katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Naendelea kuachilia nguvu za Mungu juu yenu. Mungu akutane na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Mungu aendelee kutupea amani, aendelee kutupea nguvu ya kuendelea kufanya kazi yake na kumfuata kila wakati. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria naye endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.